Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi tena hapa Profesa Balushi toka Omani, ni Muomani. Okay, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kunipa fursa ya kuweza kuzungumza tena baada ya muda mrefu kupotea. Kwa hakika, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa mfalme wetu bwana hapa Omani bwana, na pia napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Kwa hakika bila kusahau, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa dada yangu kipenzi Imelda, maana yeye ndio anaweza kufanya kutoa mawasiliano haya. Napenda kushukuru sana fursa hii ya bwana, kwa sababu kwanza kabisa ninashukuru jinsi nchi zetu Omani na Tanzania zinavyopendeka duniani. Omani, kila ukisoma gazeti, sio gazeti la Omani utasema kwamba Omani wanapendelea au vipi? Hapana, magazeti ya nje, watu wa nje wakisifia Omani na Omani wenyewe kwa utaratibu wao. Lakini sifa nzuri kwa Mungu na kwa binadamu na duniani pia. Pia natoa shukrani nyingi sana kwa Tanzania pia, ukisoma katika nchi za Kiafrika ni mojawapo ya nchi ambayo inapendeka kwa heshima na kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia sifa za Omani na Tanzania ni sifa ambazo zinalingana. Omani ni nchi ambayo inapenda amani, popote penye matatizo inakwenda mbele kutatua matatizo hayo kwa njia ya amani, sio kwa njia ya fitna, kwa njia ya amani. Nashukuru sana, hizi sifa nzuri sana kuanzia duniani mpaka kwa Mungu. Wafalme wetu haukaswa kwa hii, wanajitahidi na wametupa kila kitu hapa, hatuna cha kusema na kueleza, kwa mengi sana kueleza. Maana hospitali bure, shule bure, wasiojiweza wanapewa mpaka mishahara. Basi alhamdulillah, madawa. Nashukuru sana. Pia nashukuru sana Tanzania, Mheshimiwa Rais naye amejitahidi sana kuelekeza gurudumu kama lilivyoelekezwa kwa Omani. Ni sifa nzuri sana nchi hizi mbili duniani katika hali yote inajulikana vizuri sana kwa njia za utaratibu watu wake. Ya Bwana Mungu ajalie tuzitunze, maana vitu ni muhimu sana kuzitunza. Kwa hiyo wananchi lazima tufanye kazi ya kuzienzi, kwa sababu viongozi pekee yao hawawezi. Ningependa kueleza kwamba kwa upande hii leo video inaituma kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Bwana, harakati zako za kusaidia watu mpaka vijijini jambo zuri sana. Kwanza kabla sijasahau, nakuomba sana, nakuomba ile njia ya mkoa wa Tabora kutoka Puge kwenda Ziba, tunaomba ifanyiwe lami, kwa sababu pale hospitali ya Nkinga hospitali muhimu sana, hospitali ya rufaa, watu wengi wanakwenda pale, mikoa mingi na inapitia pale. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa, katika bajeti yako ya mwaka huu ikiwezekana, ujitahidi utupatie hiyo. Pia Mheshimiwa, napenda kufahamisha kwamba sisi tumezaliwa Tanzania, raia wa Omani, na baba zetu Omani, baba zetu Omani, mama zetu wametoka huko ya bwana. Kwa hiyo tungeomba sana sana hizi nchi mbili tuzijenge kwa moyo mmoja, kwa sababu kote nyumbani, huko kwa mama, huko kwa baba ya bwana. Na hapa tumekaribishwa, hamna mfano wake ya bwana, tumebebwa juu kwa juu, na nina imani kwamba Tanzania pia tubebe kwa juu kwa juu, kwa sababu Omani wengi wana bibi zao kutoka Tanzania. Kwa hiyo nakuomba usitupe, mtupe zile haki, sio za uraia, haki za kumiliki ardhi, haki za kufanya kazi kama ilivyosema Mheshimiwa na Mheshimiwa Samuel Sitta, Mungu amweke peponi msamaha madhambi yake. Eh bwana, ile katiba ikushatengenezwa, kikatiba si nini kwa sifahamu kweli, lakini kuna article fulani pale imetengenezwa. Tunaomba Mheshimiwa uikamilishe ili tuweze kuendeleza huko kwetu pia upande wa mama, kwa sababu huko alhamdulillah maendeleo makubwa sana, na napenda pia kuendeleza kule na huku, kwa sababu kote ni nyumbani. Hizi nchi huwezi kuzitoa kwa sababu ni ndugu wa damu, damu, damu hasa. Eh bwana, ukimkata Omani unakuta damu yake kwa Tanzania na iko Omani. Ukimkata Mtanzania wengi wako damu zao Omani na wako Tanzania. Eh bwana, kwenda kuomba sisi madiaspora wa Omani ili tuweze kuendeleza mpaka mahospitali kule vijijini. Tuna fikra nyingi sana za kuweza kuendeleza nchi, badala ya kuweka China nini, wao China huja kwa pesa tu. Na leo China unakuta mheshimiwa umezoea kila sehemu. Tunasoma habari zao. Kwanza nashukuru sana kwa upande wa corona. Corona sana, corona. Umejitahidi sana mheshimiwa. Ni jambo zuri sana. Maana nakumbuka ilitoka mwanzo Ukasema mvuke na nini, ukasupport vizuri sana, ukaisambaza nchi nzima, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amesikia wito huo. Kwa hiyo sasa wito na kuomba sisi, Mheshimiwa, naomba mimi unipe fursa nikija leo kuja huku nije niwasiliane na wewe. Kuna mambo mengi ambayo naweza kufanya. Kwanza nchi ikapata mahospitali mpaka vijijini, sio vijijini, wilayani, vifaa vikapatikana vyote. Hapo Oman vijana wengi wamesoma, wameretire, sio vijana, watu wazima kama mimi wameretire. Tunaweza kuja kutoa pia msaada katika nchi hiyo ili kuweza kuendeleza, kwa sababu nazo fikra nyingi za kuweza kufanya ili Omani na Tanzania zinufaike. Kitu kubwa na kuomba unipe fursa nije nikuone na ili tuzungumze, maana yeye hatakiwi kupitia waziri wa nani, moja kwa moja kuzungumza wewe na bwana, ili tuweze kuna nini kuangalia kitu cha kufanya. Lakini na idea nyingi sana za kuweza kuifanya Tanzania itaendelea sana na Oman pia itaendelea sana kwa uwezo wake Mungu na wala na zitakuwa nchi bora duniani na bwana, na zitaigwa na bwana, na imani kwamba hospitali kama kule kwetu sisi, ukizingatia dada yangu Imelda anajua sana, watu wengi tunawapata wana tatizo, wengine maskini mpaka wanakuwa katika hali mbaya, wanataka kufa, hawana dawa, hawana nini, wana shida. Na imani kwamba wewe ukiwa mtu mmoja, Mheshimiwa Rais, vigumu kuyafahamu yote haya na kuyafikia yote haya. Sasa wazungu wanasema usimpe mtu samaki, mfundishe jinsi ya kuvua samaki. Sasa ndio hiyo nitakufanya kwamba tuwafundishe ndugu zetu Omani na Tanzania wavue samaki na singoje kupewa samaki. Bwana. Kwa hiyo nakuomba, kuna idea nyingi sana nazo za kuweza kuja kuzungumza mheshimiwa, tukafanya mambo ya hospitali, mambo ya shule, ya bwana, mambo ya kukuza uchumi ambayo pia huko Omani pia itafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu zote hizi nchi zetu ya bwana, hatuwezi kusema hapa wala pale, hapana, wote sisi tunachotaka utupe tu zile haki za Mheshimiwa Samuel Sitta zungumza tena, ikiwa itawezekana, na kuomba wewe rais wa wanyonge, ukifikia hii video uimplement hii ya bwana, na utaona, kwa sababu kuna vijana wengi hapa tumesoma, tuna fikra, tunaweza kuja kusaidia huko, kutoa mawazo, sio mawazo tu na kufanyia kazi, kwa sababu kisi kubwa unakuja kufanya nyumbani ya bwana, sio ugenini. Maana leo nikienda Kenya, nikienda Tanzania hamna tofauti. Wakati nimezoea Tanzania, sasa nataka nipate zile haki za msingi. Sisi hatutaki mambo ya uraia wala nini, tunataka tu zile haki kwamba niweze kumiliki nyumba, niweze kujenga shule, niweze kujenga kiwanda bila ya kupata matatizo. Ni jinsi mtu nyumbani. Bwana, mambo mengine hatuna shida. Tuna shida tu hiyo. Na ukiangalia hapo Omani, pesa wanazotuma Tanzania pesa nyingi sana. Kwa sababu ukichukua wafanyakazi wa Tanzania walioko hapa karibuni 500,000 kama sikosei, au 300,000, sijui ngapi, sina uhakika, lakini watu wengi sana, sina uhakika ngapi. Lakini wa Omani ambao wana asili za kule na hata wasio na asili, unaona wanatuma pesa nyingi sana kutoka hapo Omani. Unaona takriban watu milioni 2 wanatuma kila mwaka, ukifanya kichini chini kwa sababu rahisi sana kabisa, dola 2500. 2500 mara milioni 2 ya bwana, hizo pesa zinakwenda Tanzania. Pia unaweza kufanya benki ambayo watu ikawarahisishia, ikadili kwamba na Oman direct, ikawa watu baada ya kutuma pesa hivi na hivi wanapata kirahisi na wanatuma vile. Ya bwana, kuna mambo mengi naweza kufikia kwako, naweza kuzungumza marefu sana ya kuendeleza nchi zote hizi mbili kwa uwezo wake Mungu. Ya bwana. Alafu kitu ambacho ni kizuri sana, lugha inayotumika ni Kiswahili. Ya bwana. Kwa hiyo lugha naweza kuzungumza tukafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Rais, kama utakuwa unanihitajia na utakuwa umeridhika nami kuja kuonana, kwa sababu hujenga nchi zote mbili. Ya bwana. Na Imelda nazo nani mawasiliano yangu yote na nitashukuru sana. Na imani kwamba tunaweza kuachia urithi mkubwa nchi zetu zote hizi mbili kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu si binadamu ni kupita tu, hatujui saa ngapi tutaondoka. Kwa hiyo ni bora tujenge misingi ya watu waweze kujisaidia na kuweza kujua umuhimu wa kupendana. Ya bwana. Asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kama utasikiliza hii na utaipa kipaumbele hiyo, maana najua wewe ni rais wa wanyonge na umeonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo ikiwa tutapata hiyo fursa kusema, tumeshatengeneza kila kitu. Mheshimiwa Samuel Sitta, Mungu amrehemu, amekwisha yozungumza na kaizungumza vizuri sana. Ya bwana, sisi tunataka kupata zile haki miliki na nini. Ni watu wa nyumbani, watu wangapi kwanza? Wengi sana, sio wengi kiasi hicho. Na sio kwamba itaibeba hiyo ardhi itaileta sehemu nyingine, hapana. Tukiibeba pia tutaleta Omani, na Omani tukabeba tukaleta Tanzania labda. Kwa hiyo ni sasa unakata pua, damu hapa inaingia mdomoni.
Kwa hiyo ni kitu kimoja tu Mheshimiwa. Nashukuru sana. Natoa salamu kwa wote, wananchi wa Omani, wananchi wa Tanzania na dunia nzima kwa jumla. Mshikamano ndio kitu cha maana, utengano na kwa udhaifu. Bwana, na hii habari ya kusema kwamba hospitali za kienyeji zifanyiwe, nimefurahi sana, nimefurahi sana Mheshimiwa. Manake madawa najua tuna wataalamu wengi, tuna wataalamu kutoka Omani, tuna wataalamu kutoka Tanzania, hao wakikutana wanaweza kutengeneza dawa nzuri sana za maana za mitishamba ambazo hazina madhara, ambazo zinajulikana kwamba ni dawa kweli. Baada ya kutumia dawa ambazo unatumiwa nje, hujui ni dawa za kweli au nini, au kutumaliza. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa, maana umejitahidi sana, na naomba pia uendeleze mpaka Afrika nzima. Maana wewe uwe ndio kichwa injini ya Afrika. Bwana, na Mungu atakujalia, atakubariki na wote kwa jumla. Tunaomba tupendane, tusikizane, tufuriane, kwa sababu dunia ni mzunguko. Alafu hapa ni kama tuko airport tu, tunangoja kuondoka wakati wote. Bwana, na imani kwamba matajiri pia wa Kitanzania, matajiri wa Kiomani watakuwa na huruma ya kusaidia serikali pia, ili kuweza kuzungusha gurudumu na kusaidia watu wote kimaendeleo. So mpe mtu samaki hapana, nimesema mfundishe kuvua, mfano kufungua viwanda, watu wapate kazi, ajira. Ya bwana, shamba kama Omani, mambo ya mashamba ndio watu wanajua sana. Maana jangwa ukiona huwezi kuamini Mheshimiwa Rais. Jangwa lakini imetengenezwa, utafikia hapa ni yani mwaka mzima miti imestawi. Sasa utaalamu kama kwa Omani upo na Omani wako wengi watakuwa tayari kuja kushughulikia kule. Ya bwana. Kwa hiyo itastafidi sana, itaboreka sana kilimo, itaboreka mambo mengi nayo tunazo fikra nyingi sana. Kwa sababu ni watu ambao tumepitia muda mrefu, tumewafanya makampuni hapa nyumbani Omani, Makina International yako kila aina hapa, basi tuna idea nyingi sana. Asante sana Mheshimiwa, na imani kwamba Dada Imelda atapata jibu kutoka kwako ili niweze kuwajalia corona zikisha hizi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuja kuendeleza nchi zetu zote, yani Omani na nini. Na bwana, mimi ni Omani na bwana niko hapa Muscat, na bwana familia yangu na ndugu zangu, karibuni watu wako wengi hapa pia, na kuna ndugu zetu pia wengine kwa Tanzania. Na bwana, basi huwezi kukatisha. Na bwana, hata Mwalimu Nyerere alisema Muomani ni ndugu hapa wa damu. Kuna aliwahi kuzungumza marehemu Mheshimiwa ni Mwalimu Nyerere. Na hata picha alipiga na baba yangu. Na bwana, picha baba yangu na Waarabu fulani wa Omani, iko picha, bahati mbaya ningekuonyesha hapa lakini ndio sinayo. Kwa hiyo watu ni uhusiano mzuri sana, sio uhusiano, ni undugu, huwezi kukata, ni undugu, ni undugu wa damu. Na bwana, tukisema uhusiano inakuwa hapana, ni undugu. Basi tuombe Mwenyezi Mungu azijalie zote nchi zetu hizi. Na bwana, maana tumezaliwa kule. Na bwana, na tumekuja kulia hapa. Leo baba ni Muomani, sisi Omani, mama Tanzania kule wa Tanzania, na bwana, mabibi zetu wa Tanzania. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo damu ziko pale pale pale. Asante sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana na naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukutana katika furaha na amani. Pia nawatakia uchaguzi wenu, Mungu ajalie uwe wa amani na mfanikishe kuendeleza nchi kwenda mbele na amani dumu dunia nzima. Dunia nzima naomba Mwenyezi Mungu amani dumu, kwa sababu unapoomba dua unaomba dunia nzima. Na Bwana ndio kitu kizuri. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu wetu wote. Na Bwana, dunia nzima, ikiwa mzungu, ikiwa Mwarabu, ikiwa Mwafrika, Mungu ni huyo mmoja. Kwa hiyo lazima tujiombee wote, tuishi kwa amani. Asante sana Mheshimiwa Rais. Natoa salamu nyingi kwa Tanzania na Omani tena na dunia nzima kwa jumla. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.